Ziwa Natron ni ziwa kubwa la magadi katika bonde la Ufa la Afrika Mashariki linalopakana na mlima wa volkano hai, Mlima Oldonyo Lengai, ulioko ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Eneo lizungukalo Ziwa Natron lina mandhari nzuri sana ya kuvutia hasa kwa muonekano wa kijiografia wa eneo hilo. Ukitembea ukingoni mwa Ziwa Natron utaona maporomoko ya maji, chemichemi za maji moto na mifereji mbalimbali inayomwaga maji katika Ziwa Natron. Chanzo kikuu cha maji haya ni kutoka katika mto Ewaso Nyiro nchini Kenya. Mto huu huchangia asilimia 75 ya maji katika Ziwa Natron. Vyanzo vingine ni kutoka katika misitu ya Enguserosambu wilayani Ngorongoro. Katika Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, ziwa hili linajulikana sana kutokana na umuhimu wake hasa kwa kuwa eneo pekee la mazalia ya ndege zaidi ya milioni 2 wajulikanao kama korongo.
Kwa kweli flamingo wapo na unakuta jamii ya Pinyinyi wanayozunguka mwambao wa Lake Natron wanaelewa faida ya flamingo ni nini. Kwa hivyo hata ukiwakuta pale machungani wakiwachunga hawezi wakampiga wakamuua flamingo.
The ecology of the area can be seen from the perspective of wildlife that are not necessarily related to the lake, like wildebeest, bushbuck, animals which use the swamps. Perhaps more importantly, or equally importantly, it can be seen from the perspective of the Maasai, because the Maasai settlements are totally dependent upon the swamps because they're a source of water for cattle drinking and also a source of domestic water.
Maeneo yazungukayo Ziwa Natron ni makazi kwa jamii ya wafugaji wa Kimasai, ambapo ziwa lipo katika mazingira yanayosaidia jamii hii ya Kenya na Tanzania.
Ni faida kwetu kwa sababu ina hao mandege ya aina ya flamingo ambao inalete utalii.
I think the first thing that's important to put across to the Maasai and to the national as well as international audience is this, that if you looked at where wildlife is in East Africa today, it's largely associated with pastoral people like the Maasai. Now, is this coincidental? Or is there something about the Maasai way of life or Maasai culture which does allow wildlife to persist even when they have a very productive economy?
Eneo hili la Ziwa Natron ni moja kati ya maeneo yanayovutia sana kwa utalii. Kila mwaka zaidi ya watu milioni 2 hutembelea hifadhi za taifa Afrika Mashariki. Huzalisha karibu dola milioni 2 kwa mwaka ya mapato. Kati ya hizi hifadhi zinazojulikana ni maeneo ya Wamasai mpakani mwa Kenya na Tanzania. Maeneo haya ya Wamasai hutunza wanyamapori mbalimbali waliobaki duniani.
Watalii wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kupiga flamingo picha pamoja na kupiga Ziwa Natron pamoja na kupiga Mlima Lengai. Vijana wengi wanafaidi kwa kupanda Mlima Lengai, kwa kufanya ugaidi, kwa kubeba maji ya potas wanafaidi. Wakina mama wanauza ushanga na vitu vingi vya wakina mama. Watalii wanapiga picha katika maboma na faida watu wanapata wote.
Okay. Thank you for the two. Okay.
Kitu kikubwa tunayotegemea hapa ni wazungu. Wakija kutembelea huku, sisi tunawatembeza kama magaidi, na tukiwatembeza ndo tunapata malipo pale. Sasa tunaangalia kwa kiwango kikubwa, watu huku wanafaidika kwa sababu ya wazungu, sababu hatuna mashamba huku.
Ziwa limekuwa chanzo cha malighafi ambayo inawezesha jamii katika ugemaji wa rasilimali kama chumvi na magadi.
Magadi haiko kwa kila wakati. Yaani wakati wa masika hii kitu inaiwika, inaisha, yaani haionekani tena. Kwenye mwezi wa 8 inaanza, mwezi wa 9 inaanza kukomaa, sasa inapatikana kitu namna hii, magadi ambayo imeiva kama hii.
Jamii hii ya wafugaji Wamasai hukusanya magadi kutoka ziwani na kuuza au kubadilishana na vijiji jirani ambapo kilimo kinafanyika.
Shilingi ngapi? Ngo?
Auri ena naitiamaka.
Ni evae 500. Evae.
Magadi tunawapeleka kwa punda huko Nairobi kubadilishana kwa mahindi, ndio tupate chakula ya watoto.
Magadi kwa kweli ipo, hata magadi ukijaribu kuangalia, ukijaribu kuipima kule kule chini, huwezi ukaenda hata kama futi 2 hujaifikia magadi. Kweli magadi inafunwa na jamii na wanaweza wakapeleka kwenye masoko ya mbali, kama kupeleka kule sehemu za Ndasikira kule wanabadilisha na mahindi. Yaani wao kama wanafuna magadi yao kwa sababu ya kutopata nani usafiri kama ile ya Ngaresero ambapo wanakuja kununua pale, wao wanatoa pale wanaweka pale karibu na barabara, magadi yanakuja ku. Lakini wao sisi jamii hapa Pinyinyi tunaweza tukatoa magadi yetu wakabeba na punda wakaikausha hapa hapo manyumbani na wakaibeba kuuza sehemu za uwanda wa juu kubadilishana na mahindi.
Wakati wa kiangazi kikali, maeneo ya ardhi oevu yanayolizunguka Ziwa Natron husaidia kwa malisho ya mifugo.
Shughuli kubwa tunayofanya hapa ni ufugaji na kilimo ndogo ndogo kutumia irrigation. Eneo hili linatusaidia kuwaleta mbuzi wakati wa kiangazi, wanapata majani mabichi na ng'ombe vile vile wanapata. Kwa hiyo tunafaidika na maji jinsi inavyokuja katika eneo hili.
Kwa sasa imedhihirika kuwa uhifadhi wa bioanuwai hauwezi kufanyika katika maeneo yaliyohifadhiwa tu, lakini sasa imejulikana na kukubalika kitaifa na kimataifa kuwa uhifadhi unaweza kufanyika pia katika maeneo ya jamii nje ya mipaka ya mifumo ya hifadhi. Mfano huu wa Ziwa Natron unaonyesha uwezekano wa mifumo ya ikolojia ambayo huhifadhi wanyamapori wakati huo huo ikisaidia mifumo ya maslahi kimila kama vile wafugaji. Hivyo basi, mifumo hii inaonekana kuwa inategemeana. Je, iwapo mabadiliko ya kimazingira yatafanyika katika Ziwa Natron, itaathiri vipi jamii inayoizunguka pamoja na ikolojia ya eneo?